Sisi kama wizara sasa tunafanya mageuzi makubwa na tumekwishaanza nayo, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais support kubwa ambayo anaotupa sisi kama wizara ya kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Tunakwenda kutekeleza katika kipindi hichi cha bajeti 21/22 miradi 1527 vijijini na miradi 114 mijini. Hii ni fursa kwenu watu wa ubora. Lazima msimame katika kila mradi unaojengwa, lazima muangalie ubora wa chanzo cha maji na namna usafishaji wake na hata uzalishaji wake, ili katika kuhakikisha watu wa mijini na vijijini wanapata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini tumetoa vitendea kazi kwa wenzetu wa RUWASA, pikipiki zaidi ya 147, magari 15 yamekushaingia, tunasubiri kuyagawa. Lakini tunataka tuwanunulie vitendea kazi kwa maana ya magari ya uchimbaji visima watu wa DDCA pamoja na magari kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Tunataka sehemu zenye ukame kuhakikisha kwamba tunachimba mabwawa ili wananchi waweze kupata huduma ya maji. Sisi Wizara ya Maji tumeshasema si wizara ya ukame. Jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi na salama. Na tumekubaliana maji kwa maana ya mvua isiwe laana. Mvua sisi kwetu kwa Wizara ya Maji iwe fursa ya kuchimba mabwawa na kuhamasisha wananchi kutumia kwa maana ya kuvuna maji ili waweze kupata maji ambayo wataweza kuyatumia katika kuhakikisha kwamba wanajijenga katika swala zima la kiuchumi. Kubwa ni waombe sana ndugu zangu, pamoja na mapinduzi haya ya vitendea kazi na mifumo, lakini lazima tuwe tayari kuwajibika. Lazima tuwe tayari kuijenga mama Tanzania. Lazima tuwe tayari kumsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amejitoa katika wizara yetu ya maji na ameonyesha wazi dhahiri kuweza kutusapoti hususan katika swala zima la fedha, kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama na yenye ubora. Lakini kikubwa yote na yote, uadilifu wetu na uaminifu wetu ndiyo yatakayoleta mapinduzi chanya katika wizara yetu ya maji. Kwa hiyo Mungu ibariki wizara yetu ya maji, na Mungu ibariki watendaji wetu wa maji, lakini Mungu ibariki nchi yetu ya Tanzania na rais wetu. Asanteni sana kwa kunisikiza ndugu zangu.